Wananiita hati. Nataka niongee hii mada ambayo wanasema wanamshutumu Mheshimiwa Rais Ruto ati ameleta wazee kwa serikali. Wacha tuambie, kuna msemo inasema kwa Kizungu old is gold, na kwa Kiswahili mahali kuna wazee hapaharibiki jambo. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, ukiangalia Kenya ya sasa na hii Kenya mimi na hata ukiangalia majenzi ambao tumeona hivi hivi majuzi wakiwa wanaweka viongozi kwa coffin, tumeangalia tumeona mtu kama PK tunaona anapiga mpaka ma MCA kule Mumias, tumeona vitu zenye wanafanya. Sasa mimi najiuliza kama majenzi wanasema ati hawataki viongozi wazee, sasa uongozi wao ndio hiyo yenye tumeona PK akianza kupiga mpaka wazee wanamzidi umri nini, akiwapiga makofi. Tumeona mpaka anatukana mpaka mzee Raila. Tumeona yani, ndo nauliza hiyo ndo uongozi ambaye majenzi wanataka. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii Kenya tumekuja kuona hata wakati Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Rais Ruto ambaye yuko kwa sasa, wakati walipoform government, tuliona walihitaji hekima ya mzee ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akakuja akaingia kwa serikali na akakuja akawasaidia na hekima yake. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya hakuna kiongozi anaweza ongoza pasipo hekima ya wazee, na ndio unapata Mswahili akasema palipo wazee paharibiki jambo. Kwa hivyo ile kitu nafaa tuangalie hivi, tuache kudanganyana, tuache kudanganyana ati vijana wanaweza ongoza nchi ya Kenya. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ukiangalia vijana sasa hii mitandao imekuja, ukitaka kujua vijana waezi ongoza nchi ya Kenya, angalia mitandao vile wanaitumia, wanaitumia kwa njia isiyostahili. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya hii Kenya tunahitaji kiongozi ambaye amekomaa, amekomaa kabisa, sio hawa viongozi ambao unakuja unapata. Ukiangalia hata hapa majuzi nimeona viongozi kama ati unakuja unapata vijana kama kina Songa Songa ambaye wanakuja kutukana mpaka mzee Raila, hao ndo wanajiita majenzi ati wanasema watatoa Ruto kwa serikali, na huku wanatukana hata wale wanawazidi umri. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii kitu ambayo vijana wanajaribu kusema ati sijui wazee sijui nini, mimi nina support wazee wapatikane kwa serikali ili waweze kuweka ile hekima yao. Hekima ndo inahitajika. Nchi haiwezi jiongoza bila hekima, na ndo unakuja unapata hizi michezo. Tunaangalia viongozi wengine wako kwa uongozini kwa sababu ya kutrend, wanataka wa trend. Mimi nikisema hivi naangalia, ukiangalia hata kama ukiangalia kama mtu Natembeya, unamuona yeye ndio huyo Ruto ashatoka kule, ndio huyo amesharudi nyuma kuanza kuongea zake. Kwa hivyo mimi nasema uongozi wa vijana katika taifa la Kenya bado haiwezekani, bado ni ngumu sana na ni ngumu zaidi na haitawezekana. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, Kenya tunahitaji viongozi ambaye ni wakomavu, viongozi ambao wanaona mbele, viongozi ambao wako na hekima, viongozi ambao wanapeleka taifa mahali panafaa, sio wale vijana unakuja wanaangusha taifa la Kenya. Vijana wakipatiwa uongozi hapa Kenya, hii nchi itazama kwenye moto, itazama kwenye vita, itazama kwa umwagikaji wa damu, itazama kwa uporaji wa mali, itazama kwa mauaji. Hii nchi haiwezi ongozwa na vijana. Na mimi nasema hivi, vijana lazima wanafaa waheshimu wazee, na hiyo ndo kitu mimi naweza sema hivi. Ukiangalia kama wazee, kama mimi nasema hata kama ni wazee hapa hivi, hata kama Maraga, au ndo watu wamekomaa, au ndo watu hata tuseme kama Ruto amemaliza miaka yake 10 na ikuwe Raila asimame na hata Maraga asimame, huyo ni mtu amekomaa, ni mkomavu, anaweza ongoza nchi mbele. Lakini mnakuja kutuambia vijana ati vijana, hiyo vijana haiwezekani.
Vijana hawezekani aje vijana.
Ukitaka kuwa rich saa hii, fungua kanisa yako. Saa hii hata Bwana Spika, kama unataka kuwa milionea, fungua kanisa, Ruto atakuja akupee mamilioni ya pesa.
Sasa hiyo maiki yangu leo inazimika haraka, siku charge jana,
So mambo ya kanisa kutoa ushuru, mimi naweka tick, kanisa itoe ushuru, sababu hakuna venye kanisa saa hii, kama ni kanisa ya ukweli hapa Soweto tu, kutoka hapa mpaka pale tuko na kanisa karibu 700.
haitajaa. Niliona tu hiyo ni PR. Mimi niliambiwa panda hiyo majani ni kidogo sana.
Kazi gani? Mbona tusikuwe na kanisa moja kutoka hapa mpaka pale?
Hiyo siwezi panda ati ni kidogo, ni mingi.
Kuliko unatoka.
Fine.
Hata pastor akihubiri hapa, yule mtu ako kwa kanisa ingine anaanza kuanza kuotea ile mahubiri anahubiria kwa kanisa ingine.
5K, 5K sana. Sasa labda ni hiyo na haina traffic.
Sababu sisi tumefungua hizi makanisa si ya kwamba tupeleke mbinguni, ila wewe kama mchungaji upate kitu kidogo uweke kwa mfuko.
Kwa ikilala kuiamusha.
Na hivyo ndo kanisa zimefunguliwa kuwa biashara ya hii nchi, Bwana Spika.
Hata mimi nilitaka kuuliza swali nikasema acha nisifollow up vitu mingi.
Saa hii mimi nataka kuambia Ruto, sababu wewe ndio unatoa pesa mingi kwa makanisa.
Hainihusu.
Hao watu pia watoe ushuru. Watoe ushuru, si tunatoanga 10%.
Onge ga. Iwinjo ng'ama onge
Kanisa gani inatoanga 10%? Watu waambie wanatoanga 10% wakipea nani?
Gini nyombo
Bwana, serikali saa hii inafaa iingilie katikati.
Kata ng'ano onge go.
Na hao watu mapastors wote wakuwa wanatoa 10%.
En ok owuotho. Chulo ot be en mana odwa mana golo beti.
10% yenye pesa washirika wanatoa, hiyo pia mpeane kwa serikali isaidie raia.
E ot en ong'e ng'ano. Odwa en ute mang'eny mochulo iriembe ariemba.
Si ati wewe unachukua 10%, ukishachukua 10%, Bwana Spika, sasa hivi ukitaka kujua pastor, angalia magari zenye zinapita hapa ndani. Sababu pastor ataamka saa 4, hakuna mahali ataenda. Anaamka anaenda kwa kanisa, atasema saa 3:30 tutakuwa na prayers.
Mano ang'eyo wuon. Kata mana uso kangu miya, lakini ok onyiedhi. Onyiso ji owalo koda kura gana kwere.
Utaenda kwa kanisa bila sadaka. Na pastor atakwambia kanisa haiwezi biisha bila sadaka, wewe utatoa sadaka. Na kuna makanisa zingine, Bwana Spika, hawawezi kubali sadaka ya shilingi 50. Wanataka sadaka 500 kwenda juu. So anasema basi, anasema mbele kwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo miujiza inatendeka. Yule ako na 1000, wewe unakimbia kwa 1000. Utaenda hivyo mpaka ufike 200. Hao watu wote wakitoa Bwana Spika 1000 moja kwa mwezi mzima, wewe ni milionea. Hizi vichwa zote ziko hapa. So makanisa, mapastors, sasa ukitaka kuwa tajiri, kuwa pastor, unakuwa tajiri haraka haraka. Hii mambo ya ati nani ndio kingpin mlima. Bwana Spika, mimi sitaki kuongelea hii maneno sababu hao wanasiasa ni wale wale. Na hawa wabunge wote wamefuata Ruto. Pesa mingi imetoka State House ikifacilitate hao, hizo mikutano ziko huko. Sasa huwezi niambia Gachagua si kingpin ama Ruto ndio kingpin wa huko Mlima Kenya. Saa hii ila mtu ako kwa state ni William Samoei Ruto. Hata akikuja hapa mimi sitampigia kura, lakini nitakuja tu nisikize uongo yake na nirudi kwa nyumba. So kujaza umati ya watu haimaanishi wewe ndio kiongozi uko na umaarufu mahali. So Ruto wacha ajaze kila mahali, lakini siku ya kura ikifika, wewe raia mwenye unaumia hapo, mwenye unajua SHA haifanyi, wewe ndio utaamuka asubuhi kwenda kumweka kwa hiyo kiti amekalia, ama umtoe kwa hiyo kiti amekalia. So watu wa Mlima Kenya ama wa Kenya kwa ujumla, tukae tukivumilia huyu mtu miaka 5 ikiisha, wewe ndio utajua mahali utaweka huyo Ruto, mahali ataweka.
Bado hujaleta plug.
Kama utaona Gachagua ako sawa, weka Gachagua. Kama utaona Ruto ako sawa, weka Ruto. Lakini mimi naomba Ruto akuwe wa kwanza kutoka kwa hii
Tutakuwa tunazungusha hapo,
Hiyo hapo chini ndio hii inauzwa.
serikali, aende akakae nje, ndio tuone hiyo kifua yenye
alafu tunaenda tunaweka chini, si ndio?
Sasa ikikuwa hivyo ile nini utanitobolea.
anajipika nayo itampeleka wapi.
Hata
Last time niliona ilihang.
Bwana Spika, huwezi kuwa wewe tuko na wewe tumeenda kwa ofisi ama tumeenda kutembea na wewe,
Kumbuka ile ilihang.
kenye tu iko kesho tutaweka, itakuwa hapo kwa bana, si ndio?
alafu tumefika kwa hatujafika kwa ofisi, ati mimi tunazuiliwa ama tunakuwa heckle na wewe kama kiongozi wetu, hatukishaongea watu wamenyamaza, lakini sisi tukiongea watu wanakuheckle. Inamaanisha nini? Na wewe ni mfuasi wa huko, wewe ni kijana ya huko, whereby unaweza ongea Kikuyu kwa Nadia kwa watu wakusikie.
Kama uleta pesa nikuuzie mic. Sawa?
Ruto hawezi ongea Kisapele, lakini walimsikiza. So Kimani Ichung'wah saa hizi mahali imefikia, nafaa rudi nyuma step mbili hivi,
Leta punch nikuuzie, leta punch nikuuzie second hand.
Second hand. Sasa mimi nitaweka logo aje kwa second hand.
ujiulize ninatoka wapi na naenda wapi. Kama kwako kwenyewe watu hawakutaki, je, Kenya mzima kwingine kuna mtu atakukubali?
Si ni second hand tu, si ni hiyo, alafu naweka sasa logo yangu. Si hii ya kushika.
Na uongozi inatoka kwako kwanza.
Wewe angalia mic venye ni smart.
Anza nyumbani kwako ndo utoke nje. Sasa kama kwako kumekukataliwa, nje nani atakukubali?
Si hii mko na difference between mic flag. Hiyo ni flag.
Bwana Kimani Ichung'wah, rudi nyuma step mbili, ujiangalie mienendo zako.
Hii ni flag. Uko na hii ya kusimama mic. Hiyo ni vitu mbili zinauzwa separate.
Kama siko sawa, rudi kwa raia, uombe msamaha. Wacha kujipiga kifua. Wewe ni binadamu kama mimi. Hii mambo ya kujipiga kifua haitakupeleka mahali.
Sio mimi, enda uangalie. Chukua hata online uanze uangalie.
Wewe bado ni kijana mdogo na bado uko na future mbele.
15 tao mbili.
Rudi nyuma ujiangalie before watu wengine kuchukulie.
Chukua miezi 3. Miezi moja kuje abroad.
Nita hat. Mimi nitadifa na hiyo mambo ya kanisa. Mimi sita support. Unajua sio makanisa zote zinatoshana. Ukiangalia kuna hizi makanisa kubwa kubwa.
Na kuna hizi makanisa ndogo ndogo. Ukiniambia hati hizi makanisa zote ati wazinini mara moja, hiyo sioni kama itaingiana, itakuwa ni kuumiza hizi kanisa zingine, kwa sababu hizi kanisa kubwa zenyewe zimeshajiweza.
Wameweka vitu ngapi? Kwani nimesikia hiyo mada kweli?
Zimeshajiweza. Ukiangalia hao mapasta, mabishop, mafadha, sijui mareverend, hawa ni watu wanatembelea juu ya magari kama wanasiasa.
Wameweka kanisa na wameweka Mount Kenya.
Ile ya Sifuna
Ukiangalia kama hizi kanisa za kina Ng'ang'a, kina Bishop Lay kule Mombasa, ukiangalia kina Ezekiel, hizi ni makanisa ambayo zimeshajiweza kipesa, zinaingiza mamilioni ya pesa.
Hiyo ya Sifuna kusema eti IEBC hiyo selection process eti
Lakini ukiniambia kuna makanisa ndogo ndogo hapa Soweto, kuna makanisa za mabati, mapasta ambayo hawajiwezi, mapasta ambaye unapata makanisa iko chini ya mti, makanisa iko chini ya nini?
hawana
Ya nylon. Makanisa ambaye hizo ni huwezi niambia ati sasa watozwe kitu kimoja. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi naweza sema serikali afadhali itoze hizi makanisa kubwa kubwa, ndio iweze kuwatoza hizi makanisa kubwa kubwa, lakini hizi kanisa ndogo ndogo wasisiguze.
Spika, niko na swali.
Hawa ni mapasta ambayo ni mapasta wanajituma, ni mapasta wanajaribu, hata wengine mpaka wanafungiwa manyumba. Unataka kuniambia mtu kama watu kama kina Ng'ang'a wanaweza fungiwa nyumba? Watu kama kina Ezekiel wanaweza fungiwa nyumba, kina Bishop Lai, wengine wako hata hapa tunawaona hawawezi. Lakini hizi kanisa ndogo, hawa mapasta wanasuffer, they are suffering, wanasuffer hata kulipa manyumba, hata wengine wanapiga mguu hawana magari, na ukiangalia wako na magari. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema serikali kama ni kuja kutoza hizi kanisa zingine, mtoze hizo kubwa, hizi ndogo msiziguse. Hizi ndogo mziache tu, mziache, maana hauwezi kuja kulinganisha makanisa madogo na makubwa. Hiyo ni ngumu, ni ngumu sana. Hauwezi linganisha tajiri na maskini. Tajiri alishatajirika na maskini ni maskini.
Mimi swali yangu nilikuwa namuuliza akisema kuna zingine zimetengenezewa sijui nyasi ama karatasi. Kuna mwenye aliambia huyo pastor aende kufungua kanisa, hawezi akatafuta kazi nyingine ya kufanya? Kuna mwenye amemforce afanye hiyo kazi?
Wacha nikwambie
Kama hawezani nayo, si afunga arudi kwa bibi yake.
ndugu yangu, huduma vile inaanzanga ndani ya mtu, hata wewe you never know one day you'll become a pastor.
Siwezi.
Na huduma huwa inasumbua ndani ya mtu, unasikia? Huduma hiyo inasumbua ndani ya mtu, inaweza kukusumbua hata uanze kwenda kuanza kuhubiri pale kwa njia.
Huduma gani?
Unaona? Hiyo ni huduma. Huduma hauwezi bishana na huduma ya Mungu, maana
Biblia ama hiyo ni
Kenya haina huduma.
huyu ni mtu ameitwa na Mungu na huduma inaanzanga hivyo. Kwa hivyo mimi ukisema unalalamika, mimi naona hiyo unaenda kinyume.
Muulize Pastor Kanyari ako na huduma.
Kwa hivyo mimi nasema ushuru itolewe kwa makanisa kubwa, hizi kanisa ndogo zisitolewe ushuru, zisiguzwe.
Pastor Kanyari ako na huduma.
Tunasema msiguze makanisa madogo. Mheshimiwa Rais Ruto, kuwa kilio cha makanisa madogo, wachana na hii makanisa kubwa. Hii makanisa kubwa wameshajiweza.
Kanisa yenye iko na building kubwa na watu wengi.
Ni makanisa wanaenda, hata tuliona mwingine alikufa na kansa, alitumia milioni ngapi? Ilikuwa how many million yenye alitumia? Sijui ilikuwa 45 million. Huyo watu kama hao ndo wanafaa wanatozwa ushuru. Sio tunakuja kusema kanisa yenye sadaka ikitoka nyingi ni 1,000.
Usidanganye. Roho yako itakupeleka, si kanisa.
Yeah,
Hata pesa ya kulipa tu, hata ya kulipa tu kanisa hakuna.
Masi.
So kwa hivyo mimi about makanisa, kanisa kubwa ndo ziguzwe, kanisa ndogo zisiguzwe.
Kanisa
Hiyo ndo kinaweza sema.
Wewe unafuata Pastor gani? Kanyari.
Nikiingia kwa mada ingine, mimi ninafurahia sana.
Ama pastor yako ni mgani?
Na saa hii mimi naweza ita Ruto ni simba.
Wewe ni unafuata pastor.
Gachagua yeye ni paka. Unajua paka anakulanga mabakio chini ya meza.
Wewe umepotea.
Sasa tumeshajua saa hii Gachagua ameingiza unaona hata umbwa unapatanga, unaona umbwa anabweka. Saa ile anaona mwizi na akimtisha tu hivi anaingiza mkia kwa miguu. Sasa saa hii tumeona Gachagua amekuja kujua kweli Mheshimiwa Rais Ruto anaheshimika. Na saa hii tunaona Gachagua amenyamaza, ni kama ile maji iko kwa mtungi imefungiwa ndani, haongei. Na hizo vinyangarika zake kina Kalonzo hawaongei, Martha Karua haongei, Jeremiah Kioni haongei, wote tumeshawafunga kwa mtungi. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anaheshimika, na mimi niliona vile Ruto amekaribishwa, ungefikiri yeye ni mzaliwa kule mlima. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Ruto, big up, endelea hivyo, endelea hivyo, uko na roho ya Wakenya. Na mimi ninakuheshimu Mheshimiwa Rais Ruto, na ndo nakuambia Gachagua, whether you like it or not, utakuwa home arrested. Na tuna arrest mpaka mdomo yako, tumeanza kuarrest mdomo yako, ndo tumearrest usiongee. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima mumefanya jambo la maana la busara kumkaribisha Mheshimiwa Rais Ruto na mumempatia heshima yake. Sisi tunajua mtu kama Gachagua Ndo alikuwa anaingiza watu wa mlima kwenye makaa ya moto, kwa sababu wakati unanilipisha nikikuja kwako, na wakati Mheshimiwa Rais Ruto atakuwa amerudi, atakumbuka walimlipisha. Na mimi nasema ni asante sana. Mimi nimefurahia sana nikiona Mheshimiwa Rais Ruto saa hii anazunguka mlima, amalize ziara ya mlima arudi. Tunajua hizi mapaka zitarudi nyuma sasa kwenda kudanganya watu. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, hii ni jambo la maana la busara na ni la busara kabisa.
Alipush ile time ya demo wa Facebook.
Nimeona Mheshimiwa Ruto anasema vizuri sana. Yeye amekuwa na urafiki na watu wa mlima miaka 20.
Hiyo ndio ilimspring.
Mtu mmoja mwenye ana hekima, ana maono, ana mwelekeo, njia zake zote zimeharibika, anataka kutenganisha Mheshimiwa Ruto na watu wa mlima.
Si anakuwa na platform mbili hii yenye Shirako, hii yenye iko hivi.
Hiyo haiwezekani.
Hiyo sasa ndo anafanyaga hizo zote.
Hata Ruto amesema haiwezekani.
Demo wa
Huyu Gachagua mwenye anajiita the truthful man aliitisha Ruto bilioni 10 ya nini? Ya nini? Alikuwa anamuitisha ya nini?
sasa nimejua ipigwe tena.
Na anajiita yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ndo mtu corrupt mkubwa sana. Hata mimi nasema mtu kama Gachagua anafaa achukuliwe hatua iliyo kubwa zaidi na vinyangarika vyake ambaye sasa viko tu huku.
Alikuwa anachapa zile za nini za demo wa Facebook.
Viko tu huku vinalambalamba vinalambalamba.
Hiyo ndio
Mheshimiwa Rais Ruto, tunakuambia wewe unarudi 2027 10 bila break, na mimi sina shaka yoyote. Na mimi kura yangu nitakupatia.
last alikuwa
Na hiyo shaka sina yote kwa moyo. Mheshimiwa Ruto, big up, 10 bila break. Thank you.
Wewe ni Mluya si Mkikuyu.
Kugodha kugodha. Unaona hii mambo ya hii church ati sijui mnaongelea makanisa itaksiwe. Tafuteni zenyu mweke biashara ndio muone mjue uchungu ya kuweka hiyo kanisa. Pale hivyo ni wito ya mtu ndio anakuanga ameitwa. Si biashara anaendanga kuweka. Ati ndio useme huo mtu ataksiwe. Yaani kuitwa ameitwa. Ya ameitwa na mwito. Ndio ameenda pale.
Ni mwito gani?
Ameitwa na Mungu aende pale. Hiyo design. Huyo Panjula akienda kubonga pale, wachana abonge nini yake.
Kanyari ameitwa na Mungu. Kanyari ameitwa na Mungu.
We mtu ni kuitwa ameitwa, si biashara ameenda pale. Ya ameitwa. Wewe ukiitishwa 310 endelea kutoa. Umesikia? Ukiitishwa 310 endelea kutoa. Ya hafai kutaksiwa, ya anakwenda kukuelimisha. Kwa hivyo wachaneni akina Kanyari waendelee na kazi yao na waendelee kutulia. Kama unataka kugodhwa endelea kugodhwa wewe mwenyewe. Ndio kitu yenye iko. Sasa wachana tuingie kwa huyu msee anaitwa Ruto. Ruto the baba of the llama, mwenye anatudanganya ati ndio kingmaker wa Central. Hakuna pahali tunaweza sema ati wewe ndio kingmaker wa Central. Sisi tunajua tu mtu mmoja ama watu wawili. Riggy G na nani? Hao ndio watu wenye tunajua tu. Riggy G hao ndio watu wenye wanaweza bonga Mount Kenya, wawike tu hivi waseme nga tufanye. Lakini Ruto ati awike nga, ati godha huyu mtu, hatuwezi. Leo wewe mwenyewe umeona ati kama mtu wake wa mkono anaweza wekoliwo na tukose kuongea, akose kuongea. Niliwaambia huyo mtu wake anazega na yeye, na hakuna mtu wake tunanakuo. Hakuna msee mmoja tutakuwa tukinakuo pale. Ruto kwa hivyo wase wa Central walichoka na uongo yako. Wajua tulishakuweka kwa mfuko ama kwa pochi tukasahau na stori zako. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni tukuambie zega ukizeganga. Hatutakunakuo. Unaona hizo ma 10 billion sijui hizo ma kichela zenye ulichukua ukaamua kupelekea wasee. Kichela yako ilishafika mwisho. Ndio umeona tumeamua kusumbua Kimani Ichung'wah. Kama unaweza toboka kichela ingine kama bob 5 hivi, tunaweza endelea kukufurahia. Kwa hivyo jitayarishe kesho kama utakuwa Nyeri, itakuwa bado kukuhekol bado. Kama sio hivyo, hiyo usiku ongezea, tumekupatia tu marisali, uongezee kichele ya bob 10. Utuongezee hiyo ndio recognition tunaweza bonga na wewe. Uongezee bob 10 ndio uendelee kusema wewe ndio kingmaker wa Central. Lakini kama utaongezea hiyo kichele ya bob 10, hautakuwa kingmaker wa Central, ni uzege ukizeganga. Hiyo ndio tutakuwa tukikugodha nao ukizega. Hatutakuna kuo. Kwa hivyo kesho Nyeri, jiongoje, tusikuhekoli. Hiyo ndio kitu yenye tutakuwa nao kama watu wa Mount Kenya.
Sisi tuna naku ukiwa umeleta mukuchu. Hatutakunako kama hujatuletea mukuchu.
Hiyo lugha. Eti umesema mtana? Muta? Oh, amuta mnako.
Sisi Ruto hatutakunako kawa sawa ya Central. Juu Central hawa sawa wako Kindale, wamelala Kindale, kuchukua hata kwenda kwa shamba imekuwa ni ngumu. Lakini wewe mwenyewe unataka wakuite wewe ni kingmaker. Kwa hivyo Ruto, achana kupima hawa wasee ushamba du. Umewashimba sana ushembe du sana. Wacha tukuambie, tutachoka na hiyo mambo yako ya kutupima ushembe du. Kwa hivyo venye ulitudanganya na ushembe du, ukituambia mambo ni utat. Pale mambo ni utat na wewe ndio gondi. Wewe ndio unaiba hizo nini zetu zote. Mambo sijui ya kutuambia utat sijui nini. Hiyo mambo ya kutuambia ushembe du, tutaachana nao uzege ukizeganga. Hatutakuna. Kwa hivyo Ruto, venye uliambia watu wa Meru ukawachocha nazo na ushembe du. Juu ulichocha watu wa Meru jana na ukawaambia ni ushembe du uko nayo. Kwa hivyo zega ukizeganga. Na hata sisi tutakupatia mambo utat bado. Mambo utat ukiendelea kutudanganya hivyo, mambo itakuwa utat bado. Kwa hivyo jua kenye unabonga kwanza. Unako kenye unatoa na hiyo kinini yako kibonga. Kwa hivyo kenye unabanja ujue ni nini.
Waambie brother.
Kwa unajua kenye unabanjwa hatutakuwa tunanako. Jua unabanjwa tu vitu uropokwe tu. Hizo ndio vitu zenye unanakuo nazo. Kwa hivyo rodi moja, rotejo moja, wacha tukwambie rotejo moja, niangalie kichela, watoto wenye wako Marsabit wasomi. Wachana kuzunguka na vichela huku.
Wazee wanauliza rotejo ni nini?
Wao unazunguka na vichera huku kwa marotejo ukiwa juu ya moti. Wao unazunguka huku ukiwa juu ya rotejo.
Rotejo ni roundabout.
Instead ufanye wera yako kwa ofisi. Na ni kichera ya mraia unamaliza ukizunguka nayo. Ndio madaktari wanagoma kila siku. Madaktari wanagoma, NHIF ndio hiyo ifanyi kazi. Lakini we bado unanakuo ukizunguka zunguka huku. Bado unataka kukula tu keroma zetu zote.
Kiroma ni chakula.
Hizo ndio vitu zenye unafikiria ufanye hivyo. Lakini wacha tukuambie Ruto, utainza gukizega. Rotejo itakuwa tu ni jamu. Na rotejo ikiwa jamu ni vijana, tushikeni kura. Huyu msee azege. Tumechoka kutundurwa na yeye. Anatutundura kila siku. Leo atakuja na hii, kesho akuje na ile. Wachaneni huyu msee azege, hatutamnako. Na tunasema siku zote ni kumgodha mpaka azege, naitwa Kagikuyu. Na si mnakuo.
Walo.
Kamanda huyu anaitwa nani? Huyu kabisa Ng'ang'a.
Ng'ang'a, Ng'ang'a.
Endo anze na Ng'ang'a. Kama unaweza wewe endo anze na Ng'ang'a tafadhali. Ng'ang'a ndio baba yao.
Mbona si Kanyari?
Na tafadhali kama huwezi fikia Ng'ang'a, basi wewe ni Bonoko. Juu tunajua kama si Ng'ang'a hakuna mwingine mkubwa zaidi ya Ng'ang'a. Hao wengine wamekuwa wanapotea na nyota za watu.
Oda. Tulia.
Boss, swali.
Uko na swali?
My fellow comrade in the platform, I think you are talking under the wet dream. Ruto, did Ruto say somewhere anaenda kutax? Ama tunasikia kitu?